Na mtazamaji wa TBC1 wasawa Bi Mashada, karibu sana Bi Mashada ambao unafuatilia, ni wasawa kuyazungumza mambo mbalimbali ambayo yanafanywa na wanawake katika nyanja mbalimbali, katika sekta mbalimbali, na tunapata wasaa kuzungumza nao na kufahamu safari ya walikotoka, wanakoelekea, changamoto, mafanikio na mengi zaidi kutoka kwao. Bi Mashada, bibi mama, shangazi, dada, hii leo tumepata wasaa wa kuzungumza na dada ambaye atakwenda kutueleza safari yake, mafanikio, changamoto na kwa nini ameamua kufanya hiki ambacho anakifanya. Tupo na Regina ambaye atatueleza kuhusiana na shughuli zake, mambo mbalimbali anayofanya, lakini pia taasisi yake na shughuli nzima ambazo anajishughulisha nazo kila uchao na namna ambavyo wanakutana. Regina, karibu sana, pengine mweleze mtazamaji kuhusiana na kile ambacho unakifanya, wewe ni nani japo kwa ufupi.
Kwa jina anaitwa Regina Magoke, mimi ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Ninasoma kategori ya Environmental Health Science, lakini vile vile mimi ni mwanzilishi wa taasisi inayoitwa Dada Maarifa. Ni taasisi isiyo ya kiserikali inayojihusisha na mambo mbalimbali katika jamii kwa ajili ya maendeleo endelevu. Vile vile mimi ni mwanaharakati wa mazingira pamoja na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia ninajihusisha na mambo ya kupambana na rushwa na kuzuia ngono katika jamii na taifa kwa ujumla. Ndiyo.
Ukimzungumzia Regina ndio hayo yote ambayo amebeba. Pengine tuanzie katika upande wa harakati zenyewe kabla ya kuelekea katika masuala ya mazingira, mabadiliko ya tabia nchi na mengineyo. Kipi hasa kilikuhamasisha huko?
Kitu kilichonihamasisha zaidi kujihusisha na harakati mbalimbali kwa ajili ya maendeleo endelevu ni kuona kwamba vijana sisi ndio taifa la leo na vijana tuna mchango mkubwa sana katika taifa letu kwa ajili ya maendeleo endelevu. Katika taasisi ambayo mimi ninaitumikia ama taasisi ambayo naiongoza ya Dada Maarifa, tunakusanya vijana mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Je, vijana hao watatoa mchango gani katika jamii, hususan kupitia sekta mbalimbali kwa ajili ya harakati nyingi kwa ajili ya maendeleo endelevu. Hivyo vijana yote, kijana tunaamini kila kijana ana ubunifu, tunaamini kila kijana ana uwezo. Vijana watumie maarifa yao mbalimbali kutoka sekta maybe ya afya, elimu, mazingira, michezo na burudani. Na je, katika sekta hizo watafikiaje jamii kupitia nyanja mbalimbali kwa ajili ya maendeleo mbalimbali. Hivyo kupitia hii taasisi tunakusanya vijana wengi kutoka sehemu mbalimbali, hatuishii tu sehemu tuliopo hapa maybe ya chuo, lakini sehemu mbalimbali watu wanapopatikana mazingira mbalimbali, tunapataje hao vijana na je watajumuika vipi au watapigana vipi katika nyanja zipi kwa ajili ya maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla.
Ni kwa namna gani mnakutana kwa ajili ya kufanya shughuli zenu, kwa maana ya kwamba mnaitana kwa njia gani, mnakutana vipi na kufanya shughuli zenu?
Tunatambua kwamba sasa hivi tupo katika dunia mamboleo na utandawazi ndio imekuwa kitu kikubwa sana. Social media ndio iliyotuweka watu wote tumekuwa kitu kimoja.
Dunia kama kijiji.
Ndio. Kwa hiyo yani tunapatana sana kutoka mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hatupo tu hapa MUHAS. Kuna sehemu mbalimbali, kuna chuo cha NIT, kuna FM, kuna UDSM. Kwa hiyo tunakutana mara nyingi sana, either tutaamua je kama tutaconduct mikutano yetu na semina zetu online kupitia Zoom ama tukutane physical, tunaandaa tu eneo, labda tutakutana na eneo fulani na hiyo siku tutazungumza labda na kitu fulani ama tuandae kitu kipi ambapo kitawafikia watu. Kwa hiyo ni kukutana ni njia rahisi sana, na sasa hivi ukiangalia simu kiganjani, kwa hiyo mawasiliano yanakuwa ni moja kwa moja na haileti shida kwa sisi kukutana. Kwa hiyo tupo sehemu mbalimbali na sio hapa tu Dar es Salaam, pia kuna baadhi ya wenzetu wanatuwakilisha wapo Dodoma, chuo cha UDOM, pia SUA kule Sokoine University, kuna wenzetu Morogoro hapo. Kwa hiyo tunajaribu kufika sehemu mbalimbali na kundi kubwa ambalo tunalihitaji ni la vijana, na vijana wengi unajua wanapatikana wapi? Vyuoni. Kwa hiyo vijana kutoka vyuoni ndio wanaweza kuwa mabalozi, wanaweza kuhamasisha vitu mbalimbali na njia mbalimbali ili kuwafikia watu walengwa hasa husika. Tunataka hicho kitu tuifikishe kwenye kundi gani, aidha ni wazee, watoto, watu wenye ulemavu na vitu kama hivyo. Ndio.
Dada Maarifa, mpaka sasa mmeshafanya projekti ngapi, miradi mingapi, ama ni shughuli zipi ambazo tayari mmeshazifanya mpaka hivi sasa, ikiwa ni nyinyi vijana na katika kuifikia jamii na kuisogeza jamii pale ilipo?
Mpaka sasa Dada Maarifa tumefanya project zisizozidi 10, kwa sababu ukiangalia hii taasisi imeanza takriban tarehe 8 mwezi wa 3 Siku ya wanawake duniani, ndio ikaanza kufanya kazi taratibu.
Mwaka gani?
Mwaka huu 2022 siku ya wanawake duniani ndio ikaanza kazi zake.
Mwaka huu ama?
Kwa hiyo tumejaribu kufanya project nyingi sana kupitia sekta mbalimbali za uchumi. Tulianza na project za mazingira ambapo tulishirikiana na baadhi ya taasisi mbalimbali. Kuna taasisi moja inaitwa UDEFO pamoja na taasisi nyingine inaitwa Call for Environmental Conservation. Kwa hiyo tulifanya kama partnership sehemu yote waliokuwa wanaenda kwa ajili ya kutoa elimu ya mazingira ama kufanya usafi tulishirikiana nao. Lakini si hivyo tu, lakini tarehe 28 mwezi wa 5 ambao ni siku ya hedhi salama duniani inaadhimishwa kitaifa sehemu yoyote kule duniani, pia tulishirikiana na baadhi ya watu tukakusanya pedi takribani 800, taulo za kike takribani 800, ambapo tuliomba mchango, tulifanya kama challenge, tuliomba 1000 tu, ukitoa 1000 yako ilitusukuma sehemu moja nyingine mpaka tukapata taulo za kike takribani 800. Tulienda wilaya ya Kisarawe, tuliangalia sehemu yenye uhitaji kwa sababu siku hiyo ni watu wengi walikuwa wanafanya hilo tukio. Yaani sehemu mbalimbali unakuta ni taasisi hizo za kiserikali, pengine taasisi za kiserikali walifanya hilo tukio. Kwa hiyo sisi tukaona twende nje kidogo, tukaenda Kisarawe, tulipokelewa vizuri na Mheshimiwa Nixon, tulipokelewa mkuu wa wilaya Kisarawe akatupokea vizuri, tukaenda shuleni tukatoa elimu pamoja, tukagawa na zile taulo za kike. Kwa hiyo tulifanya ni kitu kizuri ambacho of course tuliacha alama kwenye wilaya ya Kisarawe kwa sababu kwanza hawakutegemea, kwa sababu ilikuwa ni kama surprise. Kwa hiyo tunajivunia kwa mambo machache tuliyofanya, lakini yamefikia jamii pamoja na kuwasaidia kwa namna moja au nyingine. Lakini pia tumejihusisha na charity event, yani kujitoa. Tunasema kujitoa, tumeshirikiana na baadhi ya taasisi mbalimbali wanazofanya charity event, tunaenda vituo mbalimbali vya watu wenye uhitaji. Kuna vituo tumefanya na Don Child Foundation, tumeenda sehemu moja inaitwa Zeal House of Child Care. Tumetoa baadhi ya vitu walivyokuwa wanahitaji watoto kama ni vitu vya kusomea, madaftari, kalamu na chakula baadhi tumetoa. Lakini pia tulijaribu kwenda kwa kina mama wenye uhitaji. Pia tulitoa mchango wetu, tulitoa vyakula, mchele, maharage, unga. Lakini sio hivyo tu, tumejaribu kwenda mashule mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu hususan na mada husika. Lakini ukiangalia kwa sasa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa sana Mama Samia Suluhu Hassan alitenga waziri kutoka Wizara ya Afya, ilikuwa ni Wizara ya Afya, Jinsia, Maendeleo na Watoto, lakini sasa hivi inajitegemea. Wizara ya Afya ipo kivyake na Wizara ya Jinsia, Maendeleo, Wanawake na Makundi Maalum inajitegemea ikiongozwa na Mheshimiwa sana Waziri Dr. Dorothy Gwajima. Kwa hiyo pia tunaungana na mama, tunamsupport katika kampeni inayoitwa Kataa Ukatili Wewe ni Shujaa. Kwa hiyo kupitia kampeni tunaandaa post ambazo zinahamasisha, ambazo zinatoa elimu katika jamii. Kwa hiyo watu pia wanavyosoma tu ule ujumbe wanajua mimi je, ninapopinga hichi kitu ninaisaidiaje jamii kutoka sehemu moja ama kwenda sehemu nyingine. Lakini pia tunatoa motisha kwa wasichana mbalimbali ambao wanafanya vizuri. Wanaofanya vizuri wapo wengi sana wanajulikana wanafanya vizuri. Kwa hiyo mtu anapoona fulani anafanya vizuri, je, naye atumie mbinu gani ama akopi vipi kutoka kwa yule mtu ili aweze kufikia malengo yake husika. Kwa hiyo bado tunaendelea kufanya vitu vingi sana, na hapa tu Ijumaa tuna event ambayo tunaifanya inaitwa Smile of Child. Tunaenda kufanya ni tendo la kisani. Kwa hiyo bado mambo mengi sana tunayafanya. Kwa hiyo pale kinachotufanya tunakuwa tunashirikiana na tunafanya vitu vyote hivyo ni nguvu moja pamoja na ushirikiano na kufanya kazi kwa uthubutu, kujitoa. Kwa hiyo tunafanya kazi bila kuchoka.
Ni kwa namna gani?
Ndio.
Kwa sababu pia moja kati ya shughuli unazotuambia unazifanya ni swala zima la mazingira. Ni kwa namna gani mazingira na mwanamke na mazingira katika shughuli ambazo umeamua kuzifanya kwamba itakuwa ni salama kwa ajili ya mwanamke na dunia kuwa mahali salama kwa sababu mazingira ni bora?
Ndio. Kwanza mimi hapa ninasoma kategori ya afya ya mazingira. Kwa hiyo ukiangalia mazingira tayari ni kitu ambacho ninakipenda. Tunavyozungumzia mazingira tunasema mazingira ni kitu chochote kinachomzunguka kiumbe hai na maumbile yake. Mazingira yanabeba kitu, kila kitu. Tunaposema mazingira tunamaanisha kuna kufanya usafi wa mazingira, kuna kupanda miti. Na unajua mazingira ili yawe safi na salama, mazingira yawe bora, ni yanahamasisha katika mchango mkubwa na harakati mbalimbali kwa ajili ya maendeleo endelevu. Tunapozungumzia mazingira tunahamasisha upandaji wa miti. Tunajua kabisa tunavyopanda miti tunapata faida kubwa sana kutoka kwenye miti. Hii miti inatusaidia tunapata hewa safi na mpaka sasa tupo hai. Hii miti pia inatusaidia inasaidia kuleta mvua. Na mvua inapopatikana inatumika sana maji tunayopata kutoka kwenye mvua katika shughuli mbalimbali za kilimo kwa ajili ya kupata nafaka, chakula na vitu kama hivyo. Lakini pia hii miti imekuwa kama kivutio cha watalii.
Ukiangalia kwenye hifadhi za taifa, mfano mzuri pale Ushoroba ni miti inatunzwa kwa kiasi kubwa sana na bado watu wanaendelea kupanda miti. Ndio maana kuna slogan iliyotoka kwamba kata mti panda mti, lakini kwa nini tukate miti? Ukiangalia sasa bado watu wanajikita katika upandaji wa miti kwa sababu tunavutia watalii. Pale Ushoroba ni karibia kila siku watu mbalimbali wanaenda kuangalia ni species gani ambapo zipo pale. Kuna miti ambayo inapatikana tu pale Ushoroba inaitwa pugupugu, ambapo haipo sehemu yoyote duniani. Kwa hiyo inavutia watalii na kuvutia watalii tunapata fedha za kigeni ambazo hizo fedha zinatumika katika sekta mbalimbali kama vile afya, kilimo, katika sekta ya elimu. Kwa hiyo pia inachangia katika maendeleo endelevu, lakini pia hii miti imekuwa kama ni chakula kwa baadhi ya wanyama wengine. Kuna wanyama wengine kama twiga, kuna baadhi ya miti wanatumia kama chakula, lakini pia hii miti imekuwa hifadhi baadhi ya wanyama wengine kama vile nyani, wanatumia miti kama hifadhi yao. Kwa hiyo miti imekuwa na faida sana, na ndio maana ukiangalia Wizara ya Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, ikiongozwa sana na Dr. Selemani Jafo, kaanzisha kampeni kabambe ambayo inaitwa Soma na Mti. Kampeni hiyo ipo sehemu mbalimbali, ipo mashuleni, vyuoni na katika taasisi mbalimbali kama vile mahospitalini. Waziri wetu amejikita kidedea katika harakati mbalimbali za kusababisha mazingira ya usafi. Kwa hiyo ni tunahamasisha watu waweze kupanda miti. Miti inasaidia, yani miti ni kila kitu, imebeba uhalisia mzima wa mwanadamu. Kwa hiyo pia katika usafishaji ukiangalia tunasafisha bahari kule, maana ukiangalia ndio sehemu ambayo imekuwa bado ni ngumu sana katika hali nzima ya usafi. Tumekuwa tukifanya usafi katika maeneo mbalimbali, Kawe Beach, Rainbow Beach, Msasani Beach, lakini bado watu hawaelewi. Unakuta taka zimetupwa, taka nyingine zinatoka hospitali ambazo ni hatarishi kwa afya ya mwanadamu. Kwa hiyo tunavyozidi kufanya usafi, tunajenga mazingira bora ya mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu anakuwa na afya bora, na kwa ajili akiwa na afya bora anapata nguvu kwa ajili ya kufanya harakati mbalimbali. Kwa hiyo ni wito wa kila Mtanzania kutunza mazingira yake, mazingira yawe bora, safi na salama kwa ajili ya afya bora ya mwanadamu. Ndiyo.
Mtazamaji wa TBC1, Bi Mashada bado ipo hewani tukizungumza na Regina akituelezea harakati zake, lakini namna ambavyo wanahakikisha mazingira yanakuwa salama na dunia iweze kuwa salama, na kando na mabadiliko ya tabia nchi, lakini wao bado wamehakikisha kwamba wanapita katika maeneo ambayo wanaona ili yaendelee kubaki salama, basi wanayatunza. Lakini pia ametueleza safari ya shughuli mbalimbali ambazo tayari wameshazifanya katika kusaidia watoto, kusaidia wanawake wa Kitanzania walioko mashuleni kupitia kile ambacho anakifanya ama ile taasisi ambayo yeye ameianzisha ikiwa chini yake. Lakini tunataka kuyafahamu mengi zaidi kutoka yale ambayo anayofanya Regina. Na mtazamaji, nilikwambia tutayafahamu mengi kutoka Dada Maarifa na Regina. Sasa tueleze pengine baada ya kutueleza zile programu ama shughuli ambazo tayari mmeshazifanya, hii Dada Maarifa pengine ni nini hasa kilikusukuma mpaka kupatikana ili Dada Maarifa na shughuli ambazo kando na ambazo mnazifanya, lakini lengo hasa la kuianzisha ni nini?
Kwanza tunavyozungumzia Dada Maarifa, pengine ilionekana kama imebase kwa mtoto wa kike tu, lakini sio hivyo. Na hivyo tunaamini kwamba kila kijana ana uwezo, yani kila mtu ana uwezo, lakini ni uwezo ulionao ama creativity ulionao na maarifa ulionao, je, unaweza ukayatumia katika mbinu zipi ili kuweza kuwafikia watu husika? Dada Maarifa yani yenyewe, mimi kitu kilichonisukuma mpaka nikaamua kuanzisha kitu kinaitwa Dada Maarifa ni kwamba naamini kijana yote yule ana uwezo. Na Dada Maarifa haibase kwa mtoto wa kike tu, lakini ukiangalia sasa hivi ni harakati nyingi zinasababishana kwamba tuweke hali ya usawa kwa usawa ili kufikia dunia yenye usawa, na mtoto wa kike anatakiwa kupewa asilimia nyingi. Sasa Dada Maarifa yenyewe tuna aim kuinspire vijana mbalimbali, kila kijana atumie uwezo alionao, kila kijana atumie maarifa alionayo kupitia sekta mbalimbali za uchumi kwa ajili ya maendeleo endelevu. Kwa hiyo tunaamini kupitia Dada Maarifa na shughuli tunazozifanya ama mambo ambayo tunayafanya sisi kama kikundi kina inspire baadhi ya vijana. Je, na hao vijana Wafanye vitu gani kwa ajili ya kufikia malengo wanayoyahitaji. Na mpaka sasa tumefikia baadhi ya watu, kuna takriban watu 10 ambao wamekuwa inspired na wameinuka kiuchumi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kupitia Dada Maarifa. Kwa hiyo kazi tunazozifanya, tunafanya kazi kwa uthubutu na tukiamini kwamba kitu tunachokifanya kinafikia watu husika, kinafikia jamii husika kwa ajili ya kitu fulani, wakifanya kitu fulani ili kusababisha maendeleo waliokuwa wanayahitaji.
Lakini unasema kwamba kuna wale ambao wamevutiwa na Dada Maarifa na wameshainuka kiuchumi. Mngeweza sema kwa maana hiyo shughuli zenu nyinyi ni kuchukua tu vya huku na kuvisogeza. Ni kwa namna gani hao wengine wamepanda kiuchumi? Yaani ni shughuli zipi ambazo mnakutana na kushauriana mpaka wengine wakapanda kiuchumi?
Kwanza sisi tupo watu mbalimbali, kuna mimi kama hivi nipo katika fani ya mazingira, kuna watu wanasoma mambo ya marketing, kuna watu wanasoma mambo ya accounting. Kwa hiyo ni kila mtu ana fani yake. Kwa hiyo pale kuna kitu tunakiita kama vile ujasiriamali. Kuna baadhi ya vitu ambavyo sisi tunavifanya, for instance ikitokea event, kama sisi tumeomba partnership, tunaomba mtu yeyote ambaye ana bidhaa yake aweze kuja kuitambulisha kupitia Dada Maarifa. Unakuta kuna binti mmoja anaitwa Dotinata Senga, yeye anajihusisha na kutengeneza sabuni za maji. Sasa je, hizo sabuni atazifikisha wapi? Maana ukiangalia unapotaka kufanya kitu ili kitoke, unatakiwa kujua ni kina nani unawapelekea hasa, na je watu hao wanahitaji nini. Kwa hiyo kupitia zile sabuni zake, kupitia Dada Maarifa imemsababisha kutoka sehemu moja ama kwenda nyingine kuinuka. Kwa hiyo anatangaza biashara yako kupitia Dada Maarifa. Tunavyosema Dada Maarifa na biashara, Dada Maarifa na ujasiriamali. Kwa hiyo kupitia zile zile sabuni anazozitengeneza kutoka kwa Dada Maarifa imemsaidia watu wengi kujua vitu anavyovitengeneza. Je, tunataka sabuni, Dada Maarifa anatengeneza sabuni ya maji. Kwa hiyo tunajua Dotinata anatakiwa kutengeneza sabuni ngapi ziwafikie watu fulani na fulani. Kwa hiyo kupitia Dada Maarifa, yani biashara yake imeweza kupanda na kuinuka ukilinganisha na zamani kabla hajaingia Dada Maarifa.
Vipi kwa upande wa wanaume kushirikiana pamoja nanyi katika safari hiyo ya kuwafikia wale ambao mnawalenga kupitia Dada Maarifa?
Wanaume pia tuna mpango kufanya nao kazi, japokuwa tunafanya kazi na kuna baadhi ya kaka Maarifa ambao tunafanya nao kazi, lakini sio kwa kiasi kikubwa sana. Yaani tumebase kwanza na mwanamke. Yaani mwanamke, unajua mwanamke kwanza. Kwa hiyo tumebase kwanza na mwanamke ili basi mwanamke azidi kuonekana akiwa katika jamii. Lakini kuna baadhi ya wakaka ambao tunafanya nao kazi sio kwa kiasi kikubwa sana. Wanatusaidia katika kazi mbalimbali kama vile utoaji wa elimu, ile kampeni iliyosema mwanzo ya Mama Dorothy Gwajima, kataa ukatili wewe ni shujaa. Kwa sababu tunaamini kwamba ukatili hauwezi kutokea tu kwa mtoto wa kike, pia watoto wa kiume wanafanyiwa ukatili. Kwa hiyo kuna baadhi ya wakaka ambao tunafanya nao kazi, lakini kwa kadri ya siku zinavyoenda na mipango mikakati tuliyoiandaa, tunatarajia kupata jopo kubwa la wakaka ambao tutafanya nao kazi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mpaka sasa kupitia Kataa Ukatili chini yenu pia kwa mwavuli wa waziri mwenye dhamana Dr. Dorothy, ni vitu gani ambavyo tayari imeshafanya kupitia Dada Maarifa katika kuwajengea uwezo watoto ambao ndio wanakabiliana ama wanakutana na huo ukatili?
Mpaka sasa tumetembelea vituo takriban vitatu. Tulitembelea shule ya msingi kule Temeke ambapo tulitoa tu elimu. Pia yani tukifika katika kutoa elimu tunafanya vitu mbalimbali, tukatoa na motisha. Je, tunavyotoa elimu ni watoto wangapi wanatuelewa? Kwa hiyo kupitia wale watoto labda tunauliza nani kaelewa hivi na hivi, anaweza akaja akaelezea, tunatoa kizawadi ambapo kinawapa watoto motisha. Umeona? Lakini tumetembelea vituo kama vitatu. Pia tulitembelea kuna watoto ambao wapo mitaani, sio kila mtu anakwao. Kuna watoto ambao pia wapo mitaani pia tuliwatembelea, tunawapa elimu. Kuna wengine yani anaona hichi kitu, kwa nini ukae kimya? Usikae kimya, labda pengine piga namba nyota 116# alama ya reli utapata msaada. Kwa hiyo tumefikia watu wengi ambao tunatoa elimu na tunaelimisha kupitia hii kampeni. Unatakiwa kufanya nini? Je, ni madhara gani yanayosababisha kupitia ukatili? Ni njia gani zitumike kupitia ukatili? Lakini vile vile tunamuunga Mama Dorothy Gwajima kwa kutoa posta mbalimbali, ujumbe mbalimbali ambao unahamasisha jamii kupinga ukatili. Kwa hiyo bado tunasonga nao mbele katika kuhakikisha hii kampeni inaenda vizuri.
Dada Maarifa, pengine mipango ya baadaye ni ipi? Labda mipango ya miaka 3, 4, 5. Dada Maarifa unaiona wapi na nini mnachokitazamia zaidi katika kuliendeleza taifa la Tanzania?
Ninachokitazamia zaidi na sisi kama Dada Maarifa, baada ya miaka 2 ijayo, tunategemea maendeleo makubwa sana kupitia sekta mbalimbali za kiuchumi kama vile elimu, afya, mazingira. Na mpaka sasa Kama nilivyotangulia kusema, kuna watu wamenufaika kupitia sisi Dada Maarifa, kama vile sekta ya ujasiriamali tunatengeneza sabuni. Kwa hiyo tunavyoona kwa kadri ya siku zinavyoenda tutapata ni mtaji mkubwa ambao utakuwa sasa sabuni zinatengenezwa zinafikia watu wengi, na kupitia kile kitu kinachotengeneza sabuni tutahitaji watu. Kwa hiyo pia tutatoa ajira kwa watu. Lazima kutakuwa kuna watu wanaofanya supply, kuna watu watakao kuwa wanafanya utengenezaji, labda sisi pia tunakuwa tunafanya kama promotion. Kwa hiyo kupitia ule ujasiriamali tutaofanya ndani ya Dada Maarifa itasaidia kutoa ajira kutoka kwa watu mbalimbali wasiokuwa na ajira. Maana sasa hivi kila mtu ni msomi, vijana ni wengi wapo mtaani, wengine wasiokuwa na ajira. Lakini pia tunatarajia Dada Maarifa itafika sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali, sio tu hapa hapa Dar es Salaam, itafika pia kwa kanda ya Ziwa, Shinyanga, Tabora, Geita. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakitazamia kusonga mbele zaidi na kuwafikia watu wengi sana.
Vijana wanapokutana kuna mambo mbalimbali huwa wanazungumza. Kuna wengine kidogo ni kama wanataka kwenda ndivyo sivyo, kusahau uzalendo na kusahau taifa lao mama Tanzania. Ni kwa namna gani kupitia Dada Maarifa mtakuwa mkiwaeleza vijana, lakini kuwafikia katika kufahamu Tanzania ni ya kwao, Tanzania itasonga mbele kupitia wao kutokana na maarifa ambayo mtawapatia, elimu walionayo, kwa sababu kama unavyoeleza Dada Maarifa, wengi mko vyuoni na vyuoni huko ndiko ambako wanakopikwa wale ambao wanakwenda kulisongesha taifa la Tanzania.
Ndiyo, kupitia Dada Maarifa na elimu tunayoitoa mbalimbali, aidha ni katika mitandao ya kijamii au physical tunavyokutana, tunahamasisha sana vijana kuwa na msimamo na kutambua wanachokifanya. Kwanza ukijitambua na kuwa na msimamo, lazima utakipenda hicho kitu. Kwa hiyo inamaanisha utakuwa mzalendo. Kwa hiyo kila mtu unavyokuwa msimamo ni njia mojawapo ya mafanikio. Kitu unachokipanga au kitu unachotarajia kukifanya, unatakiwa kuwa na msimamo na hicho kitu unachotarajia kukifanya. Unavyokuwa na msimamo utasonga mbele na hutorudi nyuma. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ya kumfanya kuwa mtu na uzalendo. Na ukiangalia sasa vijana wengi tunakumbwa na mambo mbalimbali. Sio kila mtu utakayemwambia anakuelewa, kuna wengine wanakuwa bado wagumu. For instance, labda ukiangalia mitandao ya jamii, labda unatokea udhalilishaji, watu kabisa mnakaa tunapinga hicho kitu, watu wanavyodhalilishwa katika mitandao ya kijamii, lakini kuna wengine bado watu wanakuwa wagumu. Yaani mtu anaona why should I do this? Kwa hiyo yani bado kuna watu wengine wanakuwa wagumu, lakini bado tunaendelea kujikita kidedea kuhamasisha watu. Tunatakiwa kuwa wazalendo katika taifa letu, tunatakiwa kuwa wapambanaji kulipambania taifa letu wenyewe. Tunafuata hata mifano baadhi ya marais wetu waliotutangulia kubwa wetu wa nchi kama vile Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyokuwa mzalendo katika taifa lake na mpaka kusababisha kuleta uhuru wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ni katika bado harakati ambazo tunajaribu kupambana nazo na tunavyokuwa katika harakati zetu, kwa sababu tuko vyuo mbalimbali, yani kila mtu anatakiwa kuwa balozi wa mwenzake. Unatakiwa kumwambiaje mwenzako na mwenzako anatakiwa kuwafikishiaje watu wengine.
Regina, huwa mkikutana pengine huwa mnazungumza nini? Kwa sababu ni wa vyuo tofauti tofauti, pengine mtazamaji angependa kusikia pale mnapokutana huwa cha kwanza ama mambo ambayo mnayazungumza ni yapi?
Tukikutana kwanza huwa tunaanza kuzungumza na changamoto mbalimbali. Wewe changamoto ulizokutana nazo aidha ni katika utoaji wa elimu au katika harakati mbalimbali unazozipitia ama pengine changamoto zako binafsi. Huwa tunaanza na changamoto ili tujue kupitia hizo changamoto ni njia gani tutakazozifanya ili kuepukana na hizo changamoto.
Pengine tueleze changamoto ambazo unakutana nazo na ni changamoto ipi ambayo ushakutana nayo ukasema hapana kwa kweli?
Mimi changamoto unazokutana nazo ni nyingi sana. Sema ndio hivyo, nakumbuka nilishawahi kwenda kutoa elimu sehemu fulani. Nimefika hiyo sehemu lakini watu hawakusikiliza, watu wanapiga kelele. Yaani watu hawasikilizi, kwa unakuta ile yani kutoka kwenye jamii wanakuwa wengine mwitikio bado unakuwa ni mdogo. Yaani watu wanakuwa bado yani mwitikio ni mdogo. Lakini ukiangalia vile vile mimi ni mwandishi, naandika makala mbalimbali kupitia tu yani mada husika kama ni mazingira, mambo ya uongozi nini. Kwa unakuta pia yani mtu unachapisha kitu, unaandaa watu kwa ajili ni kitu kizuri, lakini watu wanaonaje, sijui nani asome hilo gazeti, nani, yani mwitikio bado katika jamii unakuwa ni mdogo sana. Lakini kwa nini yote haya yanatokea? Yani mimi nilikuwa naona ni ile mtu kuwa na uthubutu pamoja na kuwa na dhamira, una dhamira kufanya kitu fulani, na ukiangalia mambo yote tunayafanya ni katika tu harakati za maendeleo endelevu, kwa sababu sasa hivi nchi yetu nipo katika uchumi wa kati.
Kwa ili kufikia uchumi ule mkubwa kama mataifa mengine, ni lazima tushikamane, lazima kuwa na uthubutu kupambania kile kitu ambacho unahitaji.
Regina, pengine kwa kumalizia Bimashada yetu hii leo, naamini vijana watakuwa wameelewa kile ambacho unakifanya, lakini harakati na kuwa wazalendo. Pengine tukamilishe kwa wito wako, kile ambacho unakitazamia ama utamani kukisema pia Watanzania wakisikia.
Mimi ninachowasihi Watanzania wenzangu na kila mmoja anayenisikiliza ni kwamba tuzidi kudumisha ushirikiano. Tunavyokuwa tunashirikiana katika harakati mbalimbali na mambo mbalimbali, ni tunasaidia kufikisha na kufikia kitu ambacho tunakitarajia. Kama nilivyosema mwanzo, Tanzania yetu, nchi yetu ipo katika uchumi wa kati. Ili kufikia uchumi ule mkubwa kama mataifa mengine, inabidi tushikamane, tuwe na mwitikio. Mtu anapofanya kitu fulani basi itikia, unavyoambiwa kufanya kitu fulani basi fanya. Kwa hiyo tuwe na uthubutu katika mambo mbalimbali. Uthubutu utatusaidia katika kufikia malengo yetu husika ambayo tunayatarajia.
Mtazamaji wa Bimashada, ndivyo ambavyo tunaweka nukta na Dada Maarifa, moja kati ya kile cheo ambacho kupitia kipindi cha Bimashada tunakizungumzia ambacho anacho mwanamke ni dada, na kupitia Dada Maarifa tumepata kuzungumza na mwanzilishi Regina akitueleza safari, kwa nini pia haya yote ameamua kuyafanya, lakini akiagusa mazingira ya wanawake, lakini mazingira ambayo yanaizunguka Tanzania kwa maana ya mabadiliko ya tabia nchi, utunzaji wa mazingira, lakini namna ambavyo pia wanafika mashuleni na kuzungumza na vijana wa rika zote, wa jinsia zote katika kufahamu changamoto wanazopitia, lakini namna ambavyo wataweza kuzikabili. Na ndivyo ambavyo tunaweka nukta Bimashada kwa leo. Mimi ni Shamimu Mlacha, endelea kutazama TBC1.